Ziara ya Waziri Wang ni kielelezo tosha kwamba urafiki wa Tanzania na China umeendelea kudumu hadi leo. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Balozi Augustine Mahiga anawaambia Watanzania juu ya mambo waliokubaliana na faida ya ujio wa waziri huyo.
Tumezungumzia uwezekano wa kujenga bandari ya Bagamoyo, kuimarisha reli ya TAZARA, kujenga bandari Zanzibar na uwanja wa ndege na maeneo mengine ambayo sasa hivi tunayafanyia kazi, lakini ikiwa ni pamoja na ushirikiano katika fani za utamaduni.
Miongoni mwa miradi ambayo taifa la China limefanya uwekezaji hapa Tanzania ni pamoja na TAZARA, ambapo unashuhudia abiria wakiwa wanasubiria usafiri kwa ajili ya kuelekea maeneo mbalimbali ikiwemo Mbeya. Kutokana na hatua hiyo, Star TV imezungumza na baadhi ya wananchi hasa wanaotumia usafiri wa reli ya TAZARA kuhusu hatua ya China kutaka kuikarabati reli hiyo.
Mimi nashukuru sana kama watakuja kutuboreshea reli yetu ya Uhuru. Nashukuru sana kwa hilo. Usafiri uwe safi kama kawaida jinsi tunapopata shida ile ya usafiri.
Ni jambo moja ambalo ni zuri sana ambalo China kurekebisha reli ambayo kwa sababu kumekuwa na wakati mwingine ni changamoto ya usafiri katika usafiri unakuwa ni wa matatizo, umeona bwana, kwa sababu unakupo treni inakuta haitoki kwa muda wake.
Wakati huo huo, China pia imetaja kuanza ujenzi wa bandari kadhaa nchini pamoja na uwekezaji wa viwanda. Star TV imezungumza na wasomi na viongozi wa baadaye kuhusu soko la ajira lilivyo kwa sasa na litakavyokuwa baada ya ujenzi wa viwanda 200, ukarabati wa reli ya TAZARA pamoja na ujenzi wa reli ya kati ya viwango vya kimataifa.
Sasa hivi soko la ajira ni la ushindani, kusema kwamba vijana lazima wajipange kikamilifu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi dunia inavyoenda si kama zamani.
Kama wasomi tumejiandaa vizuri kuipokea hiyo fursa ya ujio wa China kuja kuwekeza nchini Tanzania, kwa sababu naamini wakija kuwekeza fursa za ajira zitakuwepo.
Serikali ya Tanzania chini ya Rais John Magufuli imejidhatiti kujenga uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025 ili taifa lipige hatua na kufikia uchumi wa kati. Hiki ni kielelezo mojawapo kilichopo kinachoelezea uhusiano mkubwa uliopo kati ya Tanzania na China. Na ieleweke wazi kwamba TAZARA haikuja bahati mbaya, japo lengo lilikuwa ni kusaidia nchi za kusini mwa Afrika kuweza kupata uhuru, lakini hatimaye leo hii kinatumika kama sehemu ya kichocheo cha usafiri na uboreshaji wa uchumi katika nchi ambazo zinaizunguka Tanzania. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.